Hakuna njia yoyote ile ya kumwonyesha mteja kwamba kile kitu unachokiuza ni kizuri au ni kibaya bila ya yeye kukinunua, na hawezi kukinunua kama hujatumia maneno yatakayoonyesha uthamani na maneno yatakayoonyesha uharaka wa kukinunua kile kitu. Kulikuwa na kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Dan. Dan alikuwa akihitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa na alihitaji kufungua mgahawa ambao utakuwa ni wa ndoto zake, na Mungu saidia, alifanikiwa kufungua mgahawa mkubwa wa ndoto zake, na katika mgahawa huo alipendekeza kwamba yeye atakuwa akiuza supu ya kipekee kuliko migahawa yote, na alifanikiwa. Alikuwa anauza supu ya mboga za majani, supu ya kipekee sana. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ghafla wateja wakawa wanapotea katika mgahawa wake, akawa hapati tena faida kama aliyokuwa anaitegemea katika matarajio yake. Wateja walianza kupungua siku kwa siku, na ilifikia hatua mpaka akahisi kuvunjika moyo, akaanza kukata tamaa. Lakini Waswahili wanasema Mungu si Athumani. Alibahatika kukutana na mshauri wa masuala ya kibiashara, akamwelezea matatizo yake yote, akamwelezea hali ya biashara yake anayoipitia, na jambo alilomshauri yule mshauri wa masuala ya kibiashara, alianza kumuuliza unatumia njia gani kufikisha ujumbe kuhusiana na bidhaa yako kwa wateja. Pia kwamba mimi ujumbe ninaoutuma kwa wateja wangu huwa ninawatangazia kwamba nina supu bora, kwamba supu yangu ni karibuni wateja, supu yangu ni bora kuliko supu nyingine, na maneno kama hayo. Maneno mengine kama we are open. Najua hapa nitakuwa nimewagusa watu wengi sana. Lakini alichokuja kumshauri yule mshauri wa masuala ya kibiashara, akamwambia kwamba siku zote watu huwa hawanunui bidhaa au huduma tunazoziuza. Siku zote watu huwa wananunua maneno yaliyoko nyuma ya kile kitu tunachokinunua. Kwa hiyo akampa mbinu, akamwelekeza ni jinsi gani au ni maneno gani atakayokuwa anayatumia ili kuweza kuitangaza biashara yake. Juu Bwana Dan akaenda akakaa kitako, akaanza kujifunza zile mbinu alizoelekezwa, na ghafla akaja na tangazo linalosema, je, unahitaji kujihisi mchangamfu siku zote na unahitaji kuwa na afya bora kwa ajili ya unahitaji kuwa na afya bora. Na maneno mengine aliyokuwa anayatumia katika kutangaza supu yake ni kwamba hii ni zaidi ya supu. Supu hii ni rafiki wa afya yako. Taratibu kadiri siku zinavyozidi kwenda, akaanza kupata wateja wengi katika mgahawa wake. Ni kwa nini alianza kupata wateja wengi? Ni kwa sababu alianza kuonyesha uthamani wa kile kitu alichokuwa anakiuza. Kwa hiyo jambo unalotakiwa kujifunza hapa, siku zote wateja hawanunui bidhaa au huduma tunazoziuza. Siku zote wateja huwa wananunua maneno yaliyoko nyuma ya ile bidhaa au huduma tunayoiuza. Mr. Dan alishindwa kuonyesha uthamani wa kile kitu alichokuwa anakiuza. Lakini jambo jingine mshauri wa masuala ya kibiashara alilomuongezea, alimwambia kwamba atengeneze uharaka wa kile kitu alichokuwa anakiuza. Kwa hiyo ulikuwa ukienda hata asubuhi, alikuwa akisema kwamba jitahidi uwai, supu zinakaribia kuisha. Ni njia mojawapo ya kuonyesha uthamani, lakini pia ni njia mojawapo ya kuweza kutengeneza uharaka kwenye kile kitu unachokiuza. Kama tunavyoweza kuona kwamba Mr. Dan alishindwa kuonyesha uthamani wa kile kitu alichokuwa anakiuza, lakini alishindwa kuonyesha uharaka wa kile kitu alichokuwa anakiuza, na badala yake alikuwa akitangaza kwa mazoea, kwa sababu siku zote mteja hawezi kununua kitu unachokiuza kama haujamshawishi kwa maneno yatakayokuwa yamejenga ushawishi, lakini yatakayokuwa yametengeneza uthamani wa kile kitu unachokiuza, kwa sababu hakuna njia yoyote ile ya kumwonyesha mteja kwamba kile kitu unachokiuza ni kizuri au ni kibaya bila ya yeye kukinunua. Hakuna njia yoyote ile ya kumwonyesha mteja Kwamba kile kitu unachokiuza ni kizuri au ni kibaya bila ya yeye kukinunua, na hawezi kukinunua kama hujatumia maneno yatakayoonyesha uthamani na maneno yatakayoonyesha uharaka wa kukinunua kile kitu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unatakiwa ujifunze wewe kama mfanyabiashara. Kama biashara yako leo hii haiendi, jichunguze, ni maneno gani unayoyatumia kuwatangazia wateja wako, ni uharaka kiasi gani unaotumia kuweza kuonyesha katika kile unachokiuza, kwa sababu usipotumia uthamani, usipoonyesha uharaka, wateja hawatakuwa wakikinunua kile unachokiuza. Siku zote kadiri unavyoongea ndivyo unavyouza. Waonyeshe wateja ni kwa nini wanatakiwa wanunue kile unachotakiwa kukiuza. Ushauri nitakaokuachia leo kama mfanyabiashara, ongeza muda wa kujifunza ni maneno gani unatakiwa uyatumie katika soko la ushindani, kwa sababu siku zote mteja hawezi kukifahamu kile kitu unachokiuza kama ni kizuri au ni kibaya pasi na kukitumia, na hawezi kukitumia kama kutakuwa hakuna maneno yoyote yaliyoambatana nyuma ya ile bidhaa, kwa sababu maneno ni daraja kati ya bidhaa yako na mteja kuweza kununua kile kitu unachokiuza. Yes, leo nimeamua nikuletee story ya Mr. Dan. Najua kupitia story ya Mr. Dan utakuwa umejifunza mengi. Asante kwa kuendelea kujifunza, kwa sababu siku zote maisha ni kujifunza.